Muda pia wa kuongea, au sio? Nimekaa kama dakika kama ngapi hivi niko nakula, siongei, nilikuwa nasikilizia kwanza onjo ya chakula nisikie inaendeleaje, kama iko poa, kama amepika vizuri, na nimeona amepika vizuri. Nimeona amepika vizuri. Mpishi anastahili sifa. Jamani, hii posti ni nzuri kwa sababu natumia muda huu tu, kitambo nitashiba na nitashiba kweli. Lakini ni vipi kwa yule ambaye bado hajala muda huu, au labda jana hakupata chochote, amelala na huenda hajakuwa na matumaini ya kupata chakula, akikutana na posti ya hii ya aina hii atazungumzaje? Au mtu alikutumia message ya kukuomba kwamba umsaidie kama vile 5,000, 200, ukamwambia hauna, alafu kesho yake anakuona unakula vitu vinono kama hivi, atajisikiaje? Kwa hiyo huenda labda utasema kwamba mbona nawe SPITO unatumia na unaposti. Kweli nataka kutumia mfano ulio sahihi. Hivi huenda labda kuna mtu ameniomba nimtumie 200 anunue chakula, nikamwambia sina, siku hizi sina kabisa. Sasa mtu huyu ameshinda na njaa, alafu katika kupekua pekua, yuko Facebook, yuko YouTube, anakuta SPITO ndo anatumia msosi kama huu hapa, atasemaje? Hivi katika moyo wake si atanungunika akisema kwamba huyu mtu si ameninyima hata 200, ona anavyokula. Na bila kutarajia labda hiyo video ulishoot kumepita baada ya kama miaka 3 hivi ndo ukaiposti. Unaona eh? Vitu kama hivyo vinaumiza sana. Kwa hiyo unakuta kwamba tunajilimbukiza dhambi ambazo tunasababishia wengine dhambi. Unakuta anaingiza chuki, amenungunika, amekusema mambo mabaya, ametamka mabaya kukuhusu kutokana na kile ambacho kilitukia, sababu umekiweka hadharani katika matokeo ya kwamba unajifurahisha kupost, lakini kwa mtu mwingine ikaleta vibaya, ukamsababishia dhambi, na kumsababishia mwenzio dhambi ni dhambi kwako, au sio? Au nimeelewa vibaya guys? Kwa hiyo tuangalie vitu vya kuposti. Najua mtu akitaka kuposti kitu anatafuta sehemu ambako pana mazingira mazuri, kuna mandhari ambayo yanaonekana yana muonekano mzuri. Na vitu kama hivyo ndio vinatuingiza hasara sana, ikiwa hatuwezi kuwasaidia wengine. Sasa nataka mniambie, kuposti vitu kama hivi tofauti na ujinga, tofauti na ushamba, sababu kuna wengi watasema ona anatuonyesha mambo ya ushamba, kitu anachotumia, anakula hichi. Wengine watacomment anakita chakula kizuri. Mimi nakiona ni kizuri, kina ladha nzuri kwenye ulimi wangu.
Tofauti na kusema kwamba ona ushamba anaofanya, ona hiki anachokifanya na mambo mengine anayofanya. Hii kuposti video za ulaji mwingi vinginevyo, na wakati huenda labda unafahamu kwamba kuna watu hawajawahi kutumia chakula kama hicho. Wengine unakuta wanaonyesha meza limejaa. Tofauti na ushamba, tofauti na ujinga, ni kosa ipi ambayo tunaweza tukaweka hapo? Comment hapo. Kuposti unatumia chakula kingi na unatumia vitu vya nani hivi kwa nani, kuviweka public sehemu unavyotumia maisha yako vinginevyo kama vile chakula, na wakati kuna unafahamu kwamba kuna baadhi ambao wa hali ya chini au ndugu zako ambao huenda hicho chakula hawapate, msaada wako hawajaupata, lakini wanaona kwenye video, kwenye posti, kwenye picha picha zako unazoposti kuna chakula kingi ya hiyo sehemu ni tunaweza tukaita nini, tofauti na kuita huo ni ushamba, huo ni ujinga eh? Comment jina nyingine ili tusaidie wale ambao, tusaidiane, sio kwamba tusaidie wale, tusaidiane katika hatua hizi za kufanya kuposti vitu ambavyo vitakavyo watamanisha wengine ambao ni labda ndugu zetu ambao tunashindwa kuwasaidia, kukimbilia kwenye shida zao, lakini wanatuona tuna mambo mazuri, hatuposti vitu ambavyo eh? Yaani vitu vyote vinakuwa tu vya gali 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 gali, bei gali. Unaona vitu hivyo vinakuwa tu vitu bomba bomba tu ambavyo tunaposti vitu ambavyo vya VIP. Tunasemaje? Au bado mnatafuta jina? Basi kibinafsi kuposti vitu kama hivi kiukweli siwezi, lakini nimeleta kama mfano tu ili mnielewe. Huenda ningeongea hapa wengine wangesema mbona hatuelewi mada yako. Hata shuleni wale ambao wamesomea ualimu wanaambiwa kwamba ili mwanafunzi akufuate vizuri inafaa ubebe mifano ambayo ni mifano sahihi. Tunataka kujifunza mti, unaenda na mti, unapita na mti mbele, unaona hizi hapa mizizi, mizizi huu mti inatoa majani, inafanya hivi na vile, vitu kama hivyo yeah. Na ndio maana na mimi nimeleta sosi tuizungumzie katika mfano huu, na hii ndio ya mwisho post yangu ya mwisho yeah. Ila usisahau, licha kwamba tunazungumza hivi na nacheka, usisahau kuandika kuposti vitu vya aina hii au hali hizi ni kazi kwetu. Tusaidiane jamani kwenye comment yeah.